Ama maybe kuna wengine anaandikanga sehemu ya pili. Can I love God the way he wants to be loved? Naweza mpenda Mungu jinsi ambavyo anataka nimpende ama anavyotaka kupendwa. It is like ni kama swali, na tulifika mbali na muda uliopita tuliweza kufika mbali na tukakuta kwamba kuna jinsi na ambavyo tunavyoweza kumpenda Mungu, na tulisoma maandiko kadha wa kadha, ambapo tulianza na Mathayo ile 10:22, tukaenda kwa Marko kumi na Mathayo 22 na pale Marko 12, na tukaweza kupata picha halisi ya ile maandiko anaposema amri kuu ndio hii. Na alisema amri kuu sio amri ya kwanza. Si kama mtu anaweza fika Mathayo ile tuliotangulia nayo last time, ilikuwa 22 if I'm not wrong. Kuna mtu amefika 22:34. Tuone, maana hiyo ndio ilikuwa sasa tulikuwa tunaiangalia.
Mathayo 22:34. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Hapo sasa unaona sasa walimuuliza wakimjaribu. Ni amri gani kuu kwa zote? Na akamwambia amri iliyo kuu ndio hii. Ndio hii. Akamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Na hata ukienda bado kwa Mathayo, na anasema ya pili nayo ndio hii, inafanana na ya kwanza. Mpende jirani yako, kitu kama hicho. So tukafika mahali tukaona jinsi ambavyo unavyoweza kumpenda Mungu kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Na tuliweza kufika mahali ambapo nilimalizia na kusema nini? Ya kwamba kila muamini anafaa aelewe kwamba anampenda Mungu kwa nguvu zake zote, kwa roho yake yote. So leo nataka tuanze. Tuliangalia tu hata vile tuliangalia John 15:10, 15:10, kasoma pale tukaona alikuwa anazungumza nini. Maana na tukaona hii amri ambayo anazungumzia, Hiyo John 10 inasema, 15:10 inasema hivi: mkishishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. So kunaibuka swali wakati ambapo unasikia amri zangu. Sasa unashinda, mtu anashindwa ni amri gani ambazo anazozungumzia. Maana anasema mkishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile yeye alivyoshika amri za Baba yake akakaa katika pendo lake. So tuanze na Yeremia ili tuone kitu hapa. Tuanze na Yeremia 31 kuanzia 31. Tuone kitu hapa kidogo. Tuanzie hapo leo. Songa songe kidogo ili tujikumbushe kidogo, ili kwamba wakati wote unaposikia kwamba kuhusu kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, sio kwa nguvu zako zote.
Kuna watu ambao wanadhana kwamba kumpenda Mungu ni kugaagaa chini, wanalia kweli kweli. Yaani mtu anaona analia sasa, maana analia sasa, analia anajigaagaa chini, anakaa vumbi kanisani, sasa anasema amependa Mungu. Yaani hiyo ndio dhana wengine wanayo kwamba katika kulia kwake inadhihirisha kwamba amependa Mungu. Lakini haimaanishi kabisa kwamba unampenda Mungu katika kulia. Anaposikia mwingine sasa anafikiria kwamba yani kufunga, sio kufunga siku kama 10 na kitu bila kula ndio kumpenda Mungu. Lakini haina maana kwamba mtu kama huyo anampenda Mungu. So tuanze na hiyo Yeremia tafadhali, kama kuna mtu amefika 31 kuanzia 31.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri,
Ukifika 34.
ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika. Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Hapo 32 anasema, bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao. Sheria yangu ndani yao. Hii ni sheria gani anayotia ndani ama atakayotia? Maana hii ni ahadi. Anasema nitatia sheria yangu ndani yao. Anasema, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Na katika mioyo yao nitaiandika. So hii sheria inaibuka swali kwamba ni sheria gani ambayo anatia mioyoni mwao ama atatia mioyoni mwao? Maana hii ni ahadi ambayo haijafikia. Ni sheria gani ambayo anatia ama atatia mioyoni mwao? Hii ni sheria ama ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana unakuta mtu anauliza ni sheria gani? Sasa anaanza kuona kama eti ni usifanye, usianze, anaona kama sitakuja siandikwe jinsi ambavyo Musa alikuja akaandika katika aliandika wapi? Katika ni mawe. Aliandika katika mawe. Sasa wanafikiria kwamba vile ambavyo Musa aliandika katika mawe ndivyo Mungu wakati ule ukifika ambao ulishafika, lakini sasa anajaribu kusema katika hii kwa mujibu wa hii andiko. So alikuwa anafikiria kwamba wakati ule ukifika kwamba mioyo ndani ya mioyo ya wanadamu atakuja aanze kuandika vitu kama zile Musa alikuwa anaandika. Lakini sheria hii ambayo inatiwa ndani ya muamini ama itatiwa ndani wakati ule ukifika ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sasa kila muamini anayo sheria. Sheria ya Mungu iko ndani ya muamini. Ashatiwa sheria, ishaandikwa ndani ya moyo wake. Ametia sheria yake ndani yetu. Haleluya. Ambayo ni Roho Mtakatifu. Maana huyo ndiye alikuwa ahadi. Hiyo ndiyo ilikuwa ahadi kwamba huyo Roho Mtakatifu atakapokuja kukaa nasi, atatufundisha yote, atatuambia yote, atatufunulia siri zote za Baba, atatufunulia chochote ambacho kilikuwa fiche katika Agano la Kale. Haleluya. So hii ndio sheria. Anaposema nitatia sheria yangu, nitatia sheria yangu, nitaandika sheria yangu, ndani ya mioyo yao, ilikuwa Roho Mtakatifu. Haikuwa hii mambo ingine kwamba eti waanze kusema eti ameandika kwamba eti kwa sababu mimi siibi, Mungu ashaandika ndani ya moyo wangu kwamba sifai kuiba. Mwingine anasema mtu mimi sitamaningi mimi. Kama ni mwanaume anasema sitamaningi wanawake. Sasa Mungu ashatia ile amri, ile sheria yake ndani yangu. Lakini haikuwa ile ya kwamba kukua utamani haina maana kwamba umetiwa sheria kama hujaamini na kumpokea Roho.
Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kuwa kwamba hautamani, kuwa kwamba hauibi, kuwa kwamba yani haufanyi hizi vitu ambazo katika matendo ya mwili, haina maana kwamba umetiwa sheria ama sheria iko ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amina.
As long as kama hujaamini Kristo, kazi timilifu ya Kristo ya msalaba, ili kwamba ukaweze kupata ile ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo ndio sheria ambayo alikuwa anaitia ndani ya mioyo. Haleluya.
Amina.
Sasa ukitaka mtu ashike amri za Mungu unafanyaje? Au unamfanyaje? Maana tumeona kwamba anasema pale John ambayo tumesoma 15. Si ndivyo? Kuna kitu amezungumza, mtu asipike hapo. 15:10, 15:10, John. Yohana. Ukitaka mtu ashike amri za Mungu unafanyaje au unamfanyaje? Unakuta kuna watu ambao sio kama umefika hapo, tusomee
Yohana 15 kuanzia 10.
10.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu,
Mkishika amri zangu mtakaa katika pendo langu,
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu
kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
na kukaa katika pendo lake.
Sasa hii ni swali bado inaibuka, maana anasema mkishishika. So ili mtu ama ili ukitaka mtu ashike amri za Baba ama hizi ambazo anazungumzia hapo, what can you do? Hiyo ndio tunataka kuangalia. Anasema ukishika amri zangu, mkishishika amri zangu mtakaa mtanipenda kama vile alivyo yeye kushika amri za Baba yake na akakaa katika pendo lake. Mkishika amri zangu mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. So unakuta kuna mtu yani ile kama ni si amri, anaposikia amri anaanza kukupa vitu kadhaa wa kadha za kufanya ili kwamba ukae katika ama ushike amri. Unasikia mtu anakuambia sio hata utaanza aje. Lakini wako na vituko zaidi ambapo hizo ambazo anakuambia ufanye, hata ukifanya you cannot have those commandments za Mungu. Hizo vitu ambazo anakuambia ufanye watu na, maana hata ukienda ulize hata wale wahubiri saa hii. Maana anasema tukishika amri zake tutakaa katika pendo lake. Tutashishikaje amri sababa ili tukae katika pendo? Anakuambia kitu ya kwanza, kuwa mwaminifu katika kazi ya Baba. Wakati kama ni kutoa, wewe toa, yani kuwa mwaminifu, utakaa katika sheria ya Baba. Mwingine anakuambia yani wewe kukaa katika pendo na kushika amri hizi, na kushika amri hizi, matendo haya yote unaona ni maovu, wewe achana nayo, utakuwa kwamba umeshika amri. Lakini tunataka kujua kwamba ni tunaweza fanyaje mtu. Kwa mfano sasa tunataka mtu ashike amri hizi ambazo zimezungumzwa. What will you do? Kuna kitu ambacho tunahitaji tukakifanya, kile ambacho ni mwafaka, kile ambacho Mungu anahitaji tukakifanye ili kwamba wakaweze kushika amri hizi za Baba. Haleluya.
Amina.
Maana si katika utoaji tutashika amri. Si katika utiifu ambao watu wanakuambia kwamba eti si utii wazazi, si ufanye nini. Hauwezi ukashika hizo amri. Maana kuna amri ambazo zinazungumzwa hapo. Hata mtu hajaamini si bado anatii wazazi. Mtu ambaye hajaokoka ama hajaamini bado anatoa. So haina maana kwamba ameshika hizi amri. Haleluya.
Amen.
Sasa kama unataka mtu, ukitaka mtu ashishike ama ashike amri za Mungu, unahubiri Injili ya Kristo, Injili ya Kristo, then akiamini anakuwa amekamilika katika sheria za Baba. Haleluya.
Amina.
Ukitaka mtu ashike amri hizi ambazo amezungumza hapa, tukitaka kwamba washike amri, wakae katika amri na wakae katika pendo la Baba, we must preach the gospel katika ukamilifu wa ahadi, ukamilifu wa ahadi katika ile kazi kamilifu ama timilifu ya msalaba ya Kristo. Haleluya. So akiaminia katika hiyo kazi, akiaminia katika hiyo injili, anakuwa ameshika amri. Haleluya.
Amen.
Hata awe anafanya nini, as long as hajaamini, Hakuna kushika amri. Hayuko katika amri. Yaani hayuko katika pendo la Kristo ama la Mungu. Hallelujah.
Amen.
So unahubiri injili ya Kristo, ambayo injili ya Kristo ni ile kazi timilifu ya Baba msalabani, kuteswa na kufufuka na kuingia katika utukufu wake. Then huyo mtu akiamini anakuwa ameshika amri za Mungu ama amekuwa amekamilika katika pendo la Baba. Hallelujah.
Amina.
Hiyo ndio tunafanya. We are not intimidating people kwamba kushika amri. Hatuwashtui tuwaweke off ili washike amri. Ni injili ambayo tunawapa. Tunatoa habari njema kwao ili kwamba mioyo yao ikikubali ile injili na kuamini, wamekuwa katika amri, wamekuwa katika utimilifu wa amri za Baba. Hallelujah.
Amen.
Maana ni maswali tu yanayoibuka kwamba unaenda unasema sasa mtu akisikia amri anaanza kuuliza nitafanyaje? Na yule ambaye anakuambia vile utafanya anakupa vitu tofauti sana ambazo tumeishi ndani yazo, lakini hakuna kitu ambacho kilikuwa kinatendeka. Maana kile ambacho anatuambia hakina msingi kabisa na kile ambacho kimeandikwa. Maana tulipokuwa tunaangalia pale tuliona nini? Unajua kuna mtu anaweza shangaa nimetoa wapi hiyo? Kuna First John, mtu atusomea haraka haraka First John 3:23. Waraka wa Yohana 1, Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 23 peke yake.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:23. Na hii ndiyo amri yake kwamba
Sasa nataka sasa tusikize. Maana nimesema kwamba ukitaka huyo mtu akae katika ama ashike zile amri zilizozungumziwa hapa, maana amesema katika Yohana pale 15:10, mkishika amri zangu. So tutafanyaje ili tushike amri za Baba? Tutafanyaje ili watu washike amri za Baba? So nataka tuone, maana nimesema kwamba ni kuhubiri injili ya Kristo, yaani huyo mtu akishawishika amini ile injili, amekuwa katika ukamilifu wa amri za Mungu.
nasema na hii ndiyo amri yake
Na hii ndiyo amri yake,
kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo
kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo
na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Haleluya. Kama alivyotupa amri. So umesikia mahali ambapo amesema ni kukuja kanisani mapema ndio kuonyesha umeshika amri, ama ndio kuonyesha uko katika pendo, unakaa katika utimilifu wa pendo la Baba? Hajasema kitu kama hicho. Amesema na hii ndiyo amri kwamba tuliamini jina la mwana Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupenda. Haleluya.
Amen.
So the moment that unahubiri injili, mtu anaipokea, anaamini ndani ya moyo wake, huyo mtu amekaa katika utimilifu wa pendo la Baba, utimilifu wa sheria za Baba. Haleluya.
Amen.
Katika imani. Maana because ukiamini tu, ukiamini jina la Baba, la mwana, ukiamini jina la mwana wake Yesu Kristo, hiyo ingine automatically inaingia ndani yako, hiyo ya kupenda wengine. Maana anasema the last time nilisema kwamba ya kwanza ni chanzo. Ya kwanza ni chanzo, ya pili ni matokeo. Maana sasa ya kwanza ndio kiini, kwamba ukiliamini jina la mwana wake ambaye ni Yesu Kristo, unaingia katika pendo la Baba na unadhihirisha kwamba umempenda Mungu. So hiyo ingine automatically inazaliwa na hiyo ya kwanza. So muamini yoyote, kila muamini ambaye ameamini Injili anapenda watu wote. It doesn't matter. Hata kama usaidii watu vile ambavyo unafikiria, unawapenda, maana upendo ni automatically kwako. So ukitaka mtu ashike amri, you just give him the gospel. Unahubiri ile injili ya Kristo. Injili ni uwezo wa Mungu uokoao. So ukihubiri ile injili, aamini, huyo mtu automatically anaingia katika utimilifu wa pendo la Baba. Swali nyingine la je, muamini anajitahidi kumpenda Mungu? Je, muamini anajitahidi kumpenda Mungu? Mwamini anajitahidi kupenda Mungu?
Anatia jitihada kupenda Mungu? Mwamini anajitahidi kumpenda Mungu? Automatically la asha. Mwamini hana jitihada zozote katika kupenda Mungu, maana already ashaingia katika pendo la Baba. Hallelujah. So sisi ambao tuko ndani ya Kristo, we are not trying to love God, we are already in his love. A very important point ya kwamba yule ambaye ako ndani ya Kristo, mwamini yoyote ajitahidi kumpenda Mungu. Atii jitihada, hakuna jitihada zozote ambazo anatia kumpenda Mungu. Kwa nini? Kwa nini hana jitihada? Kwa nini mwamini hana jitihada? Hiyo ni swali lingine. Maana je, mwamini anajitahidi kumpenda Mungu? Tukasema la hasha. Hakuna jitihada zozote mwamini anaweka katika kupenda Mungu. Haleluya. Kwa nini basi hana jitihada? Maana ameamini ama amekwisha amini ama kuamini jina la mwana na kuingia katika pendo lake, na huko ndiko kumpenda Mungu. Maana ameamini ama amekwisha amini, na huko ndiko kumpenda Mungu. So yeye hana jitihada zozote katika kumpenda Mungu. Hana jitihada zozote katika kumpendeza Mungu. Hana ati bidii katika kumpendeza Mungu. Ako katika pendo lake already. Hallelujah. So unakuta mtu anakuambia, dhihirisha kwamba unapenda Mungu. Unadhihirishaje? Anakuambia wakati ambapo una visit children's home, unaenda unawapea vitu huko, unaenda unatembelea yani unakuta kiwete unampa hela, mahela hivi hivi, ama unakuta mwenzako anahitaji unampa, inadhihirisha unampenda Mungu. Ya ina ni jitihada, unatia jitihada. Na kama utafanya hivyo na muamini, na hajaamini. Hiyo ni matokeo. Kwenda kwa children's home is not a sin. Kusaidia wale ambao hawajiwezi, it is automatically your responsibility, because hiyo ni kitu ambacho kinatokana na kile ambacho uko nacho. Lakini haina maana kwamba unatia bidii ili umpende. Umeshampenda. Hiyo ndio logic ambayo nazungumzia. Si kama tunapata. Yaani haina maana kwamba unaposaidia mwenzako ambaye ako na hitaji, haina maana unatia bidii kumpenda Mungu. Inadhihirisha kwamba kile ambacho kiko ndani yako ndicho ambacho kina manifest. Si kama tunapata. So si kwamba kwenda children's home kuwasaidia ni makosa. Lakini nataka uelewe kwa akili zako, haina maana kwamba unatia bidii ama unajikakamua ili kuonyesha pendo. Pendo linadhihirika. That's the thing. Tumsifu Yesu.
Amen.
So muamini hana jitihada zozote ama jitihada yoyote katika kumpenda Mungu. Ukitaka kubadilisha mwenendo wa waamini ama wa muamini, nasema hivi, ukitaka kubadilisha mwenendo wa waamini ama wa muamini yoyote yule, yaani mwenendo wake anaenenda katika uovu, yaani wa kila aina, yaani yule ambavyo unaona kama ni uovu, dhambi ambazo unaita dhambi. Ukitaka kubadilisha zile mienendo zake, ile tabia yake, what can you do? Usihusishe wokovu kwanza. First of all, ukitaka kubadilisha mwenendo, usihusishe wokovu kwanza. Wakati ambapo unamwambia eti juu wewe umedanganya, umepoteza wokovu. That's what I mean, ya kwamba nikisema usihusishe wokovu katika mwenendo wa muamini, ukitaka kubadilisha mwenendo wake, Mtaweza fika Waefeso mahali. Tuangalie hapa 4 Waefeso kama mtu amefika. Ngojea tufike zote, nishafika. So tufike zote. Waefeso 4:28. Nasema hivi, mwibaji na asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Kwa nini? Hii ni katika tu pendo. Maana wakati ambapo uko katika pendo, ndiye anaambia usiibe tena. Muibaji asiibe tena. Lakini asemi kwamba akiiba afanye nini? Ataenda jehanamu. Anamuadvise tu asiibe tena, lakini afadhali akuwe na kitu cha kufanya. Kwa nini akuwe na kitu cha kufanya? Ametupa jibu. Ili akuwe na cha kumgawia mwenzake. Hiyo ndio anamshauri. Si kwamba anamwambia usiibe ili usiende jehanamu, ama kwamba asemi hicho. Paulo hajazungumza kitu kama hicho. Lakini sasa ndio nasema ukitaka sasa watu wabadilishe mienendo yao, usishushe wokovu. Maana ukishusha wokovu bado unaupotosha. Lakini sasa ukiwaelekeza katika nyaraka vile ambavyo wamezifafanua katika mienendo yao. Maana kitu cha kwanza, elewa huyu mtu ako katika pendo la Baba, alimeshaliamini jina la Kristo. Na kuamini jina la Kristo ameingia katika amri za Baba, ameingia katika utimilifu wa amri za Mungu. So huyo mtu kila ambacho anahitaji ni hiyo, at least usihusishe wokovu. Maana unakuta kwamba ndio kisungumkuti makanisani. Leo unakuta kwamba kile ambacho kinaendelea kanisani, unaambiwa sijui ukifanya hivi ukifanya hivi sasa, lakini bado kinafanyika. Maana hiyo si njia ya kurekebisha mwenendo wa mtu. Kitu kingine, mwenendo wa mtu utabadilika automatically anapoingia katika pendo la Kristo. Hebu Wakolosai inasema aje? Nisome kidogo. 3:8. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi yote hasira na ghadhabu. Hiyo ndio anasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hiyo sasa ndio anajaribu kuwaonyesha jinsi ambavyo wanaiva. Yaani waweke mbali, kuweka mbali huku nini? Maana sasa already wao wameshavaa katika kuna mahali nimeona umbo upya mkivaa, verse 10. Hiyo ni Wakolosai 3 meanza 8, sasa niko verse 10. Mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Sasa kile ambacho unahitaji ni ufahamu sawa sawa. Ufahamu huu unakuja kupitia nini? Kwa mfano ukitaka yes.
Nisome kitu hapa, ana hiyo jina kuvaa utu upya. Nisome King James, nasema "and have put on the new." Imetumia jina man, lakini imekuwa na namna wameiandika tofauti na zingine. Kuna venye wameiandika ikiwa italicized, kumaanisha wao ndo wameongeza hiyo jina utu, haipaswi kuwa hapo. Sasa ukisoma bila hiyo jina man yenye imetafsiriwa utu kwa Kiswahili, inakuwa "and have put on the new which is renewed in knowledge after the image of him that created him." Yaani anazungumzia kuvaa, yani kurenew your mind.
Yaani kufanya upya. Sasa kwa nini ndio kufanya upya ma? Ndio kufanya upya. So hebu soma hiyo Kisungu tena, hiyo King James tena inasema aje?
Nisome bila man.
Vile iko venye iko, visome vitu venye imeandikwa hapo.
Inasema "and have put on the new man which is renewed in knowledge after the image of him that created him."
So tutoe hiyo human.
Utu.
Imeandikwa man. Ukitoa man inasomeka and have put on the new which is renewed in knowledge after the image of him that created him.
So we have already renewed. Sasa anawaambia kwamba maana mumekuwa renewed ama mumefanya upya. Sasa ufahamu ndizo zinafanya upya, ili kwamba mtu aache mwenendo mbaya akiingia katika pendo la Kristo automatically. Hiyo yote ambayo alikuwa anafanya, maana ufahamu ni ufahamu tu uko na shida. Kwani si kuna wakati tukafundishwa hapa nini maana ya moyo? Maana kwani ufahamu zinakuanga wapi? Wakati tulikuwa tunafundishwa ufahamu, tulifanya fahamu iko wapi? Ni nini kinafahamu? Moyo. Ufahamu ko? Ufahamu ko? Kwa roho. Sawa tu, lakini you can revisit. Lakini I don't know. Lakini sasa ufahamu uko, I think knowledge inafaa kuwa katika mind. Ama kwani akili ndio inakuanga na kila kitu ama maybe kama mtu anaweza kurevisit aone, maana wanafunzi wazuri kweli.
Roho inajua, haina shida ya kuelimishwa. Kinachoelimishwa, kinachotakana kujua sasa ni nia.
Ndio nilikuwa nazungumza.
Yeah, so roho haifanywi upya, imeshaumbwa tayari katika kuamini.
Ni nia. So ufahamu tutaupata wapi?
Sasa nia inahitaji ufahamu ndio ifanywe upya.
Ndio hiyo sasa nilikuwa nazungumza.
Romans chapter 12 imezungumza kwamba mfanye upya katika nia zenu, kitu kama hicho.
Nia sasa hiyo sasa, asante sana. Sasa nilikuwa nazungumza kuhusu hiyo nia sasa. Si roho, maana roho sasa ufahamu kile ambacho kinahitaji ufahamu si roho.
Yeah.
Kile ambacho kinahitaji ufahamu wa muamini, muamini anahitaji ufahamu, ufahamu wenye anahitaji ni wa nia. Nia yake ipate ufahamu. Sasa kisha pata ufahamu, atapataje ule ufahamu? Katika neno la kweli la Kristo.
Iko sawa kwamba nia, maana nia tuko na nia kwa sababu ya utendaji na ni nafsi kwa sababu ya utendaji wa Mungu. Sasa inafanywa upya, ndio sasa utaenenda katika upendo. Maana roho haina shida, ikikwama kwenye roho, nia ikawa bado katika imejaa ulimwengu, utaenenda kama mtu ambaye haujasaliwa upya. So inahitaji kufanywa upya, ndio sasa uanze kudhihirisha katika mwili.
Tumesema hiyo, hebu kiangalia hiyo Wakolosai nirekebishe tu kitu kidogo hapo. Ukisoma kuanzia verse 10 anasema and have put on the new, lakini ukianzia verse 9 anasema lie not to one another, seeing that ye have put off the old man with his deeds. Kwa hiyo tumeweka, I think ya Kiswahili nasema utu wa kale na matendo yake. Alafu hii verse 10 nasema and have put on the new. Kwa hiyo new inaelezea asili mpya kutokana, yani kinyume ya utu wa kale. Anasema which is renewed. Kwa hiyo asili mpya yetu imefanywa upya katika ufahamu. Anasema which is renewed in knowledge after the image that God created him. Kwa hiyo tukisema asili yake tunaweza husisha Roho, maana Roho Mtakatifu ndio sababu ya sisi kuwa na asili mpya. Anasema roho ya muamini ina ufahamu wa Mungu. Yaani shida ni nafsi, lakini roho ya mwanadamu ama roho ya muamini imekamilika katika ufahamu.
Iko sawa. Yeah, nia ndio ina shida sasa.
Na kwa hivyo hata mwenendo basi, hii mwenendo watu ili utake kubadilisha mwenendo si unashughulikia nia.
Nia.
Hauwezi ukashughulikia roho, maana roho iko sawa. Maana anasema aliyezaliwa na roho hatendi dhambi. Kuna mahali ambapo nazungumza hivyo. Aliyezaliwa na roho hatendi dhambi, wala dhambi imo ndani yake, maana roho haina dhambi. Roho hata haina uchafu. Hata hii mambo unaona roho haina. Na sisi tunaposema kwamba hata ukifanya haya mambo hauna dhambi, watu wanashangaa venye hawajajifunza vitu kama hizi.
Maana sasa kama roho haina dhambi na hata hitaji kuelimika, already imefanywa, yani iko sawa tu wakati wote. So kile ambacho kinashinda katika muamini, katika mwenendo wa muamini ni nia. So unamfundisha nia.
Kwanza nasema to put on. Hiyo inasema
And have put on the new, which is renewed in knowledge after the image of him that created him.
Na hii inasema mkifaa. Maana yake si kitu kiko mbali. Mnacho tayari.
Ndio kuna hata mahali nilikuwa natafuta.
Nimenotice tenses za Kiswahili na Kizungu zimetofautiana. Maana ya Kiswahili sijui inasema mkivaa, lakini Kizungu inasema and have put on.
Hii inasema mkifaa.
Tayari tumeshavaa, yaani si tunavaa. Maana ya Kiswahili inakaa kana kwamba tunavaa, lakini Kizungu inasema and have put on the new.
Kitu kilicho ndani tayari.
Maana anazungumzia asili.
Hebu tusomee Waefeso 4 kuanzia 15 kwa haraka tuone hiyo ambacho tunazungumzia. Ni nini ambacho kinafanywa upya? Waefeso 4 kuanzia 15 mpaka I think ikifika 20 kama 5 huko mwenye amefika. Waefeso 4 kuanzia 15 kwa haraka tuone kama 20 something, 26 kama 25 kuanzia 15 anasemaje?
Waefeso 4 kuanzia 15.
4 anasemaje?
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Unaona sasa anasemaje? Tumfikie yeye. Kumfikia yeye ni katika ufahamu wa neno. Nia zetu asiwezi fanywa, asiwezi kuwa na ufahamu, hata hatuwezi safisha nia zetu kwa njia nyingine, ni katika neno lake. Maana anasema yeye aliye kichwa Kristo.
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao,
Unaona sasa? Kwani kama mwenendo usienende kama mataifa wanendavyo katika ubatili wa nia zao. So shida ni nia. Maana kama mataifa nia ndio iko na shida, although hata roho zao bado hazina ufahamu maana hawajapata. Huyu maybe mtaifa anatumika kama asiamini. Maana anapozungumza, anapolinganisha mataifa wanavyoenenda katika ubatili wa nia zao. So anajaribu hapo ni kama anaweka kando wokovu ama roho. Sasa anajaribu kulinganisha tu mienendo. Maana kama mtu wa taifa pale yeye ana kitu ambacho kinaleta ufahamu. Lakini sasa sisi tuna kitu ambacho kinaleta ufahamu, ndio anasema tusienende kama wao katika ubatili wa nia zao.
ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao,
Unaona? Ungumu ule tukaona ungumu kwamba ni katika kutokuamini. Kwa sababu ya kutokuamini kwao, wao wako katika giza, mioyo yao imetiwa giza na wamefarakishwa na uzima wa Mungu.
ambao wakiisha kufa kanzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu wa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
Sivyo mlivyojifunza Kristo.
Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu,
Mvue.
mfue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Kudanganya. Unasikia sasa hapo tulikuwa nataka tu. Yaani anatumia tu upya wa roho wa nia zenu. Anasema hapo ameweka wazi kwamba na mfanyo wapya katika roho ya nia zenu. Sasa hiyo roho ya nia zenu inasema aje kwa Kizungu?
Kizungu inasema and be renewed in the spirit In the spirit of your mind.
In the spirit, in the spirit. Hiyo ni ile ni roho katika nia. Sasa ni nia tu iko na shinda. So ameweka wazi kwamba ama si nia?
Juu ukifuatilia hii jina spirit bado tu inalenga nia.
Ni nia tu.
Yaani hata ukitoa jina spirit haipunguzi kitu na haiongezi kitu kwa hiyo statement. Juu hiyo spirit anaongelea ni mind.
So I think tu ni hiyo tu mind. So ukitaka kufundisha mtu muamini mwenendo, yani jinsi ya kuenenda, usianze kuhusisha wokovu, maana haihusiani na wokovu wake. Mwenendo wa muamini mlete katika, muonyeshe pendo ndani yake, maana unaenda usisahau tunajaribu kuangalia upendo, hata kama nimeingia katika hiyo bado niko katika line. Najaribu kusema nini? Kwa nini nisema mwenendo? Maana mwenendo wa muamini unafaa ujikite katika pendo la Kristo ambalo liko ndani yake. So ukitaka huyu mtu abadilishe ule mwenendo, muonyeshe pendo lile ambalo liko ndani yake. Maana yeye huenda shida ambayo iko ni kwamba hajajielewa. So akishajifahamu yeye ndani yake katika pendo la Kristo, atabadilisha mwenendo. So haina maana kwamba ukihusisha wokovu ndio ata. Kuna mahali maandiko yasemanga jivikeni, si kujivika. Kujivika. Kuna kitu mchungaji amesema kwamba si ni kitu ambacho uko nacho. So kujivika, anaposema jivikeni, I think ni Wagalatia. Si ni Wagalatia ama ni ile inazungumzanga? Si kuna mahali inazungumzanga kujivika. Ndio nilikuwa nataka kuweka hiyo kitu ya kwamba anaposema kujivika. Si inafaa iwe kwa Galatia mahali ambayo inasema tu.
Kuna kama Wakolosai inasema, Wakolosai 3:12 inasema, basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu.
Wakolosai
3:12.
12 nasema, hebu soma.
Basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu.
Kujivika, anasema jivikeni. Sasa hiyo ndio jina nataka tupate. Kujivika. Maana watu wanafikiria unachukua mahali alafu unajivika.
Alafu Wakolosai 3:14 nasema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Ama ndio hiyo sasa. Exactly, ndio hiyo nilikuwa natafuta hiyo. Jivikeni upendo, ujivikeni upendo. Zaidi ya hayo jivikeni upendo. So kujivika huku kuna mtu ambaye nataka tupate tu clear picture on how to kujivika. Hii kujivika ina maana kwamba practice, you can practice that. Yaani anaposema mjivikeni upendo, you can practice the love that is in you already. Maana si kwamba unaenda kutafuta ndani unajivika ama unauchukua mahali unajivika. Hii ni kama kwamba unafanyia mazoezi kile ambacho already kiko ndani yako. So you practice. Maana anaposema jivikeni upendo, anamaanisha kwamba unajivika kwa sababu unao ndani yako. So una practice, yani unaufanyia kazi, unaudhihirisha uko ndani yako. Si kwamba unauchukua mahali unaenda kuvaa. Maana unajua kujivika, wengine wanafikiria ni kama unavaa. Sasa unachukua mahali unavaa. Mtu anafikiria sasa unaenda mahali sasa unachukua. Sasa anaanza kukudanganya, anakuambia now listen how to have the love. Yaani vile ambavyo unaweza vaa upendo wa Mungu. Unaweza vaa upendo wa Mungu wakati ambapo unakuwa punctual katika kazi ya Baba. Yaani anakuonyesha vile unaweza vaa upendo. Haina maana kwamba ni kuvaa. Anaposema kujivika, maana anachukulia literally katika Kiswahili. Maana unajua Kiswahili wakati mwingine kina changamoto zake.
Unaweza kuibuka na kitu tofauti kabisa hata na chenye hakikuwa kinamaanisha hapo. Maana kujivika ni kama kwa mfano wakati ambapo mtumishi Makarios anafunza ile ghadhabu ya Mungu, alikuwa anazungumzia moyo wa Mungu na hasira ya Mungu. Yaani hasira vile alieleza, ukiangalia Kiswahili uko mbali sana na hasira. Yaani hasira, yaani hata si kumbe hasira ni kitu ambacho ukiangalia vile ametumia katika matumizi ya asili utashangaa sana. Lakini Kiswahili ya leo kuonea mtu wivu ni kama kuwa na kinyongo naye. Katika lugha ya saa hii, si ndivyo? Yaani unaona kwamba mtu akiwa na wivu na mwingine anamuonea kinyongo kwamba hataki ainuke nini vitu kama hizo. Lakini naye wivu wa Mungu alioelezea pale ni tofauti kabisa na asili ya leo hii ama ya matumizi ya lugha ya leo hii. Ni kwamba ni katika, yani anajali zaidi. Alikuwa anasema yani ile wivu ni ya kujali. Yaani anajali kitu kilicho chake. If I'm not wrong, I think alitumia kitu kama hicho. Yaani anasema wivu ni katika, yani inaonyesha kujali, namna ambavyo Mungu anajali kilicho chake katika asili. So hii kuvika, mtu anaposema kuvika upendo, yani ndio nilikuwa nataka, maana tuko katika upendo, namna ya kumpenda Mungu. Sasa unapoambiwa kuvika upendo haina maana kwamba unaenda unauchukua mahali unavaa. Haina maana hii jina kuvika si kuvalisha, yani kufunika uchi. Ni kupractice, yani katika asili yake ni kupractice, ama na maana halisi ya kuvika kwa katika muktadha wa hiyo ambayo imetumika pale ni kupractice. Yani una udhihirisha kwa sababu unao already ndani yako. Haleluya. Kuna mahali anazungumza kuhusu akisema tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Wagalatia 5, I think. 5 kuanzia sini 10, 20, karibu 20 hapo ama na kitu, anaposema matendo ya mwili ni dhahiri. Haya, sasa unatoka hapo, hapo sasa unakuta unasema tunda la Roho ni dhahiri. Tunda la Roho ni upendo. Hebu fika hapo ni Wagalatia 5, ukimaliza kusoma hiyo. Tusome Wagalatia 5.
Galatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo.
Sasa already anasema tunda la Roho ni upendo. Kwa nini? Kwa nini tunda, anaposema tunda ni matokeo ya Roho. Si kwamba inaenda inazaa tunda inaanguka ama inaonekana inatoka. Ni matokeo ya upendo ndio haya. Yaani matokeo, the effect, the result of the love. It is this. Maana sasa unakuta wala mtu anapoenda kusema kwamba tunda anaona kama sasa umezaa. Kwa mfano akisema tunda la, anasema tunda,
Tunda la Roho ni upendo.
tunda la Roho ni upendo. Sasa anafikiria umezaa upendo. Maana sasa anafikiria sasa ni anasema tunda la Roho ni upendo, alafu anaendelea anasema aje?
Furaha.
Sasa hayo yote hayo ni effect ama ni result, not effect. Ni effect, effect ni sasa nitumie result sana effect baada. Sasa nitumie result. Ni matokeo, the result of the love. Anasema tunda la Roho ni upendo. Kwa nini ameanza na upendo? Maana upendo ndio unatoa matokeo ya hayo yote yanakujia hapo. Sasa ukiwa na upendo, hayo yote utakuwa na uvumilivu, si utakuwa na hayo yote ambayo yanafuatilia pale. Tumsifu Yesu.
Ndio ukiangalia kwa umakini unaona hajasema haya ndiyo matunda ya Roho.
Ndio hiyo sasa.
Amesema tunda moja.
Tunda moja. Sasa tunda hapa ni Roho. Ndio sababu ameanza, I mean ni effect. I mean, sorry, ni result ya upendo. Sasa kuwa na furaha ni matokeo ya upendo. Kuwa na amani ni matokeo, kuwa na uvumilivu na hayo yote ambayo yamezungumzwa kuanzia pale. Sasa inadhihirisha kile ambacho kilikuwa na sasa kinatokea. Kwa mfano ukilima, Mwenye ambaye amenini shamba nini na nini na nini. Sasa hapo anapata, anasema matunda ya kulima kwangu ndio ni dhahiri ndio haya. Amevuna mahindi, amevuna sasa hiyo ndio matunda. Hiyo ndio effect. I mean result. Although si kwa nini natumia effect sana? Utaniangalia uniambie effect. Kama ni result ama ni wakati ambapo ni effect. Ingawa natumia result for now. Sorry? Inakaa kama italeta maana nyingine. Ndio unaona sasa, lakini si kwa nini nakaa kuitaja tu effect, effect. Lakini ni result. So ni result ya upendo, matokeo ya upendo ndio haya. Sasa hii yote si kwamba haina maana kwamba inaangusha tunda ama unaenda yaani mtu anazaa matunda. Sasa eti kwamba katika ile kuzaa mtunda mpaka mtu anakwambia anakuja the theme of today, how to bear fruit. Hai! Alafu sasa anaanza kuambia hiyo ndani theme. Anaanza how to bear fruit. How to bear fruit of the love. Haina maana amepata jina fruit, tunda pale. Sasa akaona kwamba ni kama ni katika hali ya kuzaa, ya kuproduce matunda sijui nini. Lakini haina maana ile, ni kwamba ni matokeo ya Ni matokeo ya upendo, yaani ya kile ambacho kiko ndani. Kuna mahali ambapo tulisoma wa Yeremia alisema nitakuwa Mungu kwao na watakuwa si watakuwa watu wangu. Sasa na swali ni nini ama ni lini Mungu anakuwa Mungu kwako ama kwa mtu? Ni lini? Maana hiyo ni swali. Anasema nami nitakuwa Mungu kwao nao watakuwa watu wangu. I think ni Yeremia mahali ambapo tulisoma 31 pale 31. Alisema nami nitakuwa Mungu kwao nao watakuwa Mungu kwao. Maana hii ni maana mtu anaweza kuuliza tu swali. Sasa maana kama unasema ni ahadi, alisema atakuwa Mungu kwetu, na hiyo ahadi unasema imetimilika. Anakuwa wakati gani? Maana mimi sijui. Sasa anaweza kuwa Mungu kwangu? Anakuuliza swali kama hiyo. Anasema umefika hapo, anasema tu hapo Mungu anasema nitakuwa Mungu kwao na watakuwa watu wangu, kitu kama hicho.
Nasema, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Na nitakuwa. Sasa ni lini ama ni wakati gani Mungu anakuwa Mungu kwako? Ni lini Mungu anakuwa ama anaweza kuwa Mungu kwako ama kwa mtu? Sema tutumie mtu tu. Yaani ona so sasa I think for us we have that knowledge ya kwamba tunajua ni wakati gani Mungu anakuwa baba kwetu. Lakini sasa natumia jina mtu. Ni wakati gani? Maana anasema nitakuwa Mungu kwao. Hiyo ahadi, na ujue tuko katika utimilifu wa ahadi. Sasa hiyo ilikuwa ahadi. Sasa ni wakati gani Mungu anakuwa baba ama ni lini Mungu anakuwa Mungu kwako ama kwa mtu fulani? Hii jibu ni kwamba ni wakati ambapo ameamini, automatically anakuwa Mungu kwako. So muamini yote Mungu ni baba, ni Mungu kwake. Anaposema nitakuwa Mungu kwao na nitakuwa Mungu kwao, watakuwa watu wangu. Wakati ambapo Mungu anakuwa Mungu kwako ama Mungu kwa mtu yoyote yule, wakati ambapo ameamini papo, Mungu amekwisha kuwa Mungu kwake ama baba kwake. Hiyo ndio anamaanisha katika kuamini. The moment that you believe the gospel, now which is the gospel? Timilifu wa ile ahadi ambayo ni katika mateso ya Kristo, hiyo kazi timilifu ya msalaba. Ukiamini tu anakuwa Mungu kwako. So katika kuamini ndio Mungu anafanyika Mungu kwako. Tumsifu Yesu. So yeyote ambaye bado hajaamini Mungu si hajafanyika Mungu kwake. Maana hiyo ilikuwa ahadi. Sasa katika kuamini ndiyo anapata makao na anapata nafasi kuwa ndani yako na anakuwa Mungu kwako. Na kwa nini natumia hiyo mambo? Maana katika upendo tuliona upendo ni kufanya nini? Ni katika kuamini. So ndio unaona I'm in the line bado. I'm on the line, si kwamba nimepotea. Maana ni vitu ambazo zinahusiana na kile ambacho ninakizungumza. So wakati ambapo mtu ameamini, Mungu amefanyika Ama amekuwa Mungu kwake. Kwa hivyo kiini cha kumpenda Mungu ni nini? Kufikia hapo,